Ujambo mtazamaji na karibu. Imekuwa ni muda tangu tuzungumze pamoja. Katika mtandao wangu wa YouTube nimeweka mahususi kwa sababu ya kuelimisha wanafunzi kuhusu masuala ya kilugha au masuala ya kielimu katika Kiswahili na historia, hata kama mtandao huu tumeegemea sana masuala ya Kiswahili. Si hivyo tu, kando na hayo, ninajaribu kutumia talanta ambayo Mungu alinipa ili nikuhubirie, nipate kukufunza hata kuhusiana na masuala ya elimu ya maisha na mahusiano yetu na Mwenyezi Mungu. Hivyo nakwambia karibu. Katika video hii nitakuwa ninaangazia, nitazifanya video nyingi, lakini katika hii sehemu ya kwanza ninataka niangazie kimsingi mwimbaji mmoja wa nyimbo za Kikristo. Manake nilikuwa nimetoa ahadi katika mtandao wangu wa Facebook kwa jina Muchiri Darren Deno, nikasema kwamba nitakuwa nazungumzia kuhusu hao waimbaji wa nyimbo za Kikristo ambao wengi hatuko nao ama wale ambao wameshaaga dunia na ambao kwa kiasi kikubwa nyimbo zao zilikuwa zinazungumzia ama zilikuwa zinatabiri kwamba huenda siku zao hapa duniani zimekamilika. Na mwimbaji ambaye nitaanza naye ni mwimbaji kwa jina Angela Chibalonza. Angela Chibalonza, sio ni maana yangu mimi kuzungumzia kuhusu historia yake, lakini Angela aliaga dunia akitoka chuo kikuu cha Egerton, kule alikuwa ameenda kuhubiri. Na kulingana na mmoja wale ambao walikuwa ni wana mipango wake, wale walikuwa wakiandaa shughuli zake, wanasema kwamba siku hii Angela alikuwa ni kana kwamba alikuwa ametumwa kweli kweli. Maanake anasema siku hiyo baada ya kutumbuiza wanafunzi ama baada ya kuwahubiria wanafunzi, aliita wanafunzi waje waokoke, na wanafunzi zaidi ya 20 waliokoka. Na katika kurudi kwao mjini Nairobi ndipo walipatana na ajali, na Angela Chibalonza na wenzake wengi wakafa. Nadhani alinusurika tu mmoja kati yao, lakini hao si muhimu. Cha muhimu kwa sasa ni kujaribu kuangazia nyimbo ambazo Angela Chibalonza aliimba ambazo zilikuwa ni unabii ama zilikuwa zinamueleza. Wimbo wa kwanza ni wimbo wa Kaa Nami. Msikilizaji wangu, naupenda huu wimbo. Nilipousikia mara ya kwanza, nadhani nilikuwa kidato cha kwanza cha pili pale. Niliupenda kwa sababu ulinikumbusha kitu, ulinikumbusha darasa moja la somo la dini ambao tulikuwa tunafunzwa na mamangu mzazi, na alikuwa akitufunza huu wimbo wa Kaa Nami katika lugha yangu ya kwanza. Wimbo huu umetafsiriwa kutoka wimbo wa Kiingereza Abide With Me. Abide With Me ni wimbo ambao uliimbwa zama zile za mwaka wa 1847 na mwimbaji mmoja kwa jina Henry Francis Lyte. Hata ingawa pana tatizo na tashwishi kuhusiana na wimbo huu, inasemekana kwamba ama historia inasema kwamba katika kuutunga wimbo huu kabisa na ndo ukamilike, mtunzi huyu alikuwa amekiona kifo na alikuwa akiugua ugonjwa wa TB.
Ugonjwa wa kifua kikuu. Msikilizaji, kama huelewi historia, ugonjwa wa TB miaka ile hukuwa na tiba, na ukishikwa nao moja kwa moja kifo kinabisha. Na wimbo huu kulingana na mwimbaji Angela anamwambia Mungu ama anasema, kaa nami ni usiku sana na usiniache gizani Bwana. Lakini tunauliza kiza kipi hiki? Alikuwa anapitia matatizo yepi? Wakati mwingine unaweza kuona giza, giza lenyewe unaenda kuliingia, lakini unamwambia Mungu, naam, ni sawa, naingia katika giza.